Wewe kamateni hapa. Sasa. Halo mkuu.
Joka, nimeona kwenye CCTV kamera. Hayo sio machozi, ni mate.
What?
Nyie, kwani mnaenda wapi? Maana mimi sielewi.
Mama, kwa nini nauza nyumba ya baba?
Kwa sababu hiyo nyumba babako tena. Babako ameshaenda kujipumzikia huko kwa nyumba yake ya milele kwa amani kabisa.
Na ukiuza nyumba ya baba mimi nitakaa wapi?
Unaniuliza hilo swali mimi? Kwani babako alikuwa yatima? Si ana wazazi? Utaenda kuishi huko kwa bibi yako.
Mbona wewe hujaenda kuishi kwa bibi yako kama ni raha?
Unasemaje Naira? Kwa sasa hivi umekuwa kiasi kwamba tunajibizana, si ndio Naira? Sina kuuliza. Umekuwa kiasi kwamba tunajibizana, si ndio? Nitakuwa wewe mtoto utanipa kesi, sawa? Wewe nitakuumiza.
Mmeshindwa vipi kuwadhibiti watu waliokaa na njaa siku 7? Na nitaeleza vipi waganga wangu, maana nilishawaahidi kuwapelekea machozi.
Tunaomba tusamee tu mkuu. Ni alituzidi maarifa tu kidogo. Lakini mkuu, kwa Kwa nini ulishindwa kumkamata na wakati ulishuhudia tukio zima?
Kumbuka mimi ni kiongozi wa serikali. Vipi kama ningeshindwa kumdhibiti na yule kijana angeniona? Si angenichafua mitandaoni?
Hilo nalo neno. Lakini tutahakikisha tunamsaka kwa udi na uvumba, na tunakuahidi tutamleta huyo Nguva tena mikononi mwako mkuu.
Na mumsaki kweli kwa udi na uvumba.
Sawa mkuu.
Bosi, wale wavuvi wamejicheki na wamesema kwamba wanahitaji pesa yao iliyobakia.
Nitawalipa nini mimi? Na Nguva mwenyewe ametoroka na sijakipata kile ninachokihitaji.
Wewe, mvua inakuja.
Ya, ni kweli nafikiri hakuna shida.
Shida ipo.
Shida gani?
Mimi nikizidi kulowana zaidi nabadilika.
Dereva, dereva. Hem, simama kwanza. Tafadhali, hauna turubai labda tujaribu kufunika hapa kwa sababu mvua inanyesha na tunaloa sisi.
Mimi Dubai sina kaka. Alafu mpaka muda huu sijui mnaishia wapi? Mnaenda wapi kwani?
Ah, basi sawa, wewe twende, sisi tukifika mahali tunapoenda tutakwambia hapa tumefika. Wewe twende huko mbele kwa mbele sasa hivi.
Bosi, sisi tunakuahidi hatutolala usiku na mchana. Tunakuhakikishia tutamsaka Nguva na mpaka tutampata.
Ndiyo, namtaka haraka iwezekanavyo hapa. Na mhakikishe mnaitunza taswira yangu huko mitandaoni, nisihusishwe kivyovyote vile. Sawa?
Limeisha hilo mkuu.
Na safari hii nikimshika, sihitaji tena machozi yake. Tunaenda kumuuza maliasili tupate walau nusu hasara.
Sawa bosi.
Haya, nendeni.
Oa nyie, kwani mnaenda wapi? Naona mimi sielewi.
Mbona kwa baba ulikuwa unipiki?
Kelele wewe. Zama zimebadilika. Sawa. Kuona ila usinipandishe kisukari wala usipandishe mashetani yangu, nitakuharibu. Unanijua. Hello baby.
Yes baby, unataka nije huko, lakini mimi nauli nimeishiwa.
Jamani, sasa kwa nini uteseke wakati mimi nipo kipenzi changu? Nitakutumia nauli Libolte.
Lakini kwa nini tusingemiti sehemu nyingine tofauti na hapo? Maana hapo sikuna mtoto.
Ah, huyu mtoto asumbue bana, njoo, nimekumisi eti.
Basi baridi haina noma.
Sawa, nakusubiri baba.
Poa.
Okay.
Eti inachukua muda gani hadi miguu yako kubadilika na kuwa kama ya binadamu wa kawaida?
Nikishakauka kote ndo nakuwa na miguu.
Basi sawa, mimi nafikiri tusubiri akauke, kwa sababu nina pesa nimezipata pale kwenye bajaji. Tutaenda tutakula chakula kizuri, tukimaliza hapo tunaenda tunanunua mavazi, tunabadilisha, afu tunaenda nyumbani kwangu, sawa?
Kwako?
Ya, tunaenda nyumbani kwangu, nitakuhifadhi hapo. Japokuwa na mke na mtoto, lakini sikuumize kichwa, sawa?
Kwani akiwepo mke wako na mtoto wako kuna shida gani?
Wivu, mke wangu anaweza akawa na wivu juu yako.
Wivu ndo nini?
Sijui nikuelezeje, ila acha tufike nyumbani kwanza, lakini nikifika pale nitakutambulisha wewe kama mfanyakazi wa ndani, yani beki tatu. Alafu mambo mengine yote, namna ya kuishi na nini kitafuata, wewe niachie mimi, sawa?
Miguu imeshakauka.
Basi nafikiri sawa, tuondoke zetu.
Upo getini? Okay, sawa. Karibu kipenzi changu. Jisikie kama uko nyumbani yani.
Don't worry baby. And vipi kuhusu yule jamaa yako?
Tena umenikumbusha. Na habari nzuri, yani najua nikikwambia hapa ni utafurahi vipi.
Wow. Kwamba
Yule jamaa ambaye ndiye alikuwa kikwazo kikubwa kwenye penzi letu, kwa sasa hivi amefia huko huko porini. Kwa mimi na wewe hatuna haja ya kujificha tena.
Na vipi kuhusu yule?
Mimi bana, tuongee kuhusu mambo yetu, mtoto achana naye. Asumbui yule.
Lakini hayo yote ni kwa ajili yako pia.
Anyway, in short iko hivi. Yule jamaa amefia kule kule maporini. Kwa hiyo kwa sasa mimi hapa niko na mtoto tu.
Na ndio maana nimekuwa na uhuru wa kukaribisha nyumbani. Vipi, umelizika na maelezo yangu?
Somehow. Baby, huyu ni nani anayegonga mlango kwa nguvu?
Si ni yule mtoto mpuzi. Achana naye bana, tuendelee na mambo yetu. Achana naye.
Chakula kile pale, chakula kile pale kizuri. Twende.
Huyu mtoto anakata vibe kinoma. Ah!
Naila nini? Ah. Yaani Naila nikija huko nitakupasua.
Mimi kwa habari. Nakukumbusha tu, huu ndio muda wako wa kumeza vidonge vya ukimwi.
Aha. Kumbe wewe una ukimwi alafu unataka kuniambukiza, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, mimi sina ukimwi, yule mtoto ni mwongo.
Oa. Oa, njoo huku nimewapata hivi.
Binti Nguva, malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita, kisa kutoa msaada. Kaacha familia wanamtafuta, nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi. KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, si ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva,